Naam, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light, ikiwa ni tarehe 23 mwezi ni wa tano mwaka 2023. Karibu tukujuze, mimi ni Brian Kipkel. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye alionekana kuwa na hasira, alimkosoa vikali Rais William Ruto kwa jitihada zake za kuchukua udhibiti wa chama cha Jubilee kilichokuwa kikitawala hapo awali. Uhuru aliwahutubia wajumbe na wafuasi katika mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee uliofanyika katika uwanja wa Ngong Race Course. Hata hivyo, rais huyo wa zamani amewaonya wale wanaotaka kuchukua udhibiti wa chama hicho, akisisitiza kwamba hawatashawishiwa kuwapa wageni nafasi hiyo. Kwa ishara ya kuguza moyo kwa shukran, Rais wa zamani Uhuru Kenyatta aliahidi kumnunulia chakula cha mchana kwa Gaucho, muungaji mkono mwaminifu aliyesimama naye wakati fujo zilipokuwa zikizuka ndani ya chama cha Jubilee.
Kama unafikiria utatisha tisha hapo ati ho ilikuwe namna hii, na ndio ile siku mimi hata sikuwa nikijua wakati walienda kuvamia kwa ofisi. Mimi wakati nilisikia nikasema hata kama niko peke yangu lazima niende nitetee mali ya wananchi wangu bana. Unaona? Sasa nasikia wengine wakisema ati waliona nikitembea na sijui na vijana hapo. Mimi nataka nishukuru hawa vijana ambao walijitokeza kuja kutetea chama chao.
Tukisalia pale ni kwamba mkutano mkuu wa wajumbe wa kitaifa wa chama cha Jubilee uliozidi kusubiriwa umeanza katika eneo la Ngong Race Course hapo jana, na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta pia aliwasili katika eneo hilo. NDC ilifanyika licha ya vikwazo baada ya kundi lililoongozwa na Jeremiah Kioni katika chama cha zamani tawala kukataliwa kuingia Bomas of Kenya ambapo walitaka kufanya mkutano wao. Video iliyosambaa mitandaoni, mitandao ya kijamii zilionyesha wajumbe wakielekea Ngong Race Course kwa ajili ya NDC ambayo inakuja baada ya mizozo ndani ya chama hicho cha Jubilee. Maelfu wa wajumbe wenye shauku walionekana katika eneo hilo kabla ya Uhuru kuwasili wakiwa wamevaa skafu na barakoa zenye rangi na nembo ya chama hicho.
Niliwakuta huko na wengine hata hawakuwa wene chama, walikuwa hapo kwa sababu walikuwa wanaona ni dhambi ambayo inafanyika, hakuna haki. Kwa hivyo nyinyi vijana, mimi nawashukuru, na hata wewe ambaye nilisikia nikisema tulikuwa na wewe, nikikuona tena mimi anaitwa Gaucho sijui, nitakununulia lunch mimi bwana. Wewe usijali. Alijitokeza kule, alijitokeza kuja kulinda mali ya chama. Si hiyo ni haki? Kwa sababu wakati polisi
Yamkini watu watano wameuawa katika ajali mbaya barabarani ambayo ilihusisha basi la shamba la maua. Katika ajali ya Jumatatu Mei 22, basi hilo lilikuwa likisafirisha wafanyikazi kwenda shamba la maua eneo la Kiserian lilipoteza udhibiti na baada ya breki kushindwa kufanya kazi, kulingana na mfanyikazi aliyenusurika katika ajali hiyo. Basi hilo lilibingiria mara kadhaa kabla ya kupinduka na kuua watu watano, wanawake wanne, watatu na wanaume wawili papo hapo. Baada ya ajali hiyo, baadhi ya abiria wa basi walionekana wakijitupa nje ya dirisha ili kujiokoa. Wafanyikazi takriban 50 ambao walipata majeraha walipelekwa haraka katika hospitali ya kaunti ndogo ya Isinya. Ajali hiyo pia imetokea wiki moja tu baada ya watu wengine watano kupoteza maisha yao baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kutoka Eldoret kwenda Nairobi kuhusika katika ajali mbaya ya barabarani.
But so far at the scene we have lost 4 people and several serious injuries, na wengine pia wamekimbizwa hospitali.
Tunafuatilia tujue nini itafanyika. We are suspecting kwamba gari lose control because ni sharp corner, na kwa sababu ilikuwa ni mapema, hii barabara hata haina magari mingi, na wakati tulifika hatukupata dereva.
Hatujajua ni wangapi ambaye ametuacha. Hatujajua hali ya dereva mwenzetu iko namna gani, lakini tumeshukuru sana polisi na wale ambao wamekuja mapema kusaidia wenzetu kuwapeleka mahospitali mbalimbali.
Hii kona ni kona mbaya sana na nipepeleka malalamishi mingi tukiomba bumps iwekwe saidi ya barabara, at least bumps mbili, na panda ile iwekwe bumps mbili, kwa sababu hapa imekuwa kila siku, kila kuchao tunapata ajali.
Wakazi wa mji wa Isebania katika kaunti ya Migori wamefunga barabara wakifanya maandamano kulalamikia visa vya wizi ambavyo vimewaacha wakazi kadhaa wameuawa. Maandamano ya Jumapili Mei 21 yalianza baada ya mfanyibiashara katika mji huo wa mpakani kuuawa na majambazi waliovamia duka lake usiku wa Jumamosi Mei 20. Inasemekana kuwa marehemu alishambuliwa na genge la majambazi wanane waliokuwa na bunduki za AK47 tatu na silaha nyinginezo. Mlinzi aliyekuwa akilinda duka hilo alipata majeraha makubwa baada ya shambulizi hilo la kushtukiza ambalo ilifanyika saa 3 usiku. Tunakamilisha kwenye habari za michezo ambapo muungano wa klabu za raga nchini umefikia mwafaka wa kushusha daraja klabu ya Impala Serens ambayo ni mabingwa mara 10 wa taji la hadhi ya juu ya Kenya Cup. Uamuzi huo ulifanyika katika kikao cha hapo jana ambapo wanakamati walijadili suala zima la klabu ya Impala Serens, lakini pia Kenya Harlequins ambao wamemaliza msimu wakiwa na sare kwa alama 17. Baada ya kutathminiwa kisheria suala hilo, muungano wa raga ulichukua kigezo cha kuwa kwa sababu timu hizi zilimaliza msimu sare, ila katika mchuano mmoja uliowatanisha wawili hao, Kenya Harlequins waliibuka kidedea basi 1-1. Harlequins wakawekwa nafasi ya 10 na Impala wakashushwa nafasi ya 11 ambapo walikuwa katika sehemu ya kushushwa daraja kulingana na msimamo wa jedwali. Naam, habari hiyo ya timu ya raga ndiyo inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Labda nikufahamishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi na mpiga picha amekuwa ni huyo huyo Steven Wanjohi. Na mtazamaji ambaye ulichukua muda wako kutazama habari za runinga Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.